Tusome. Hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Naomba tu attention tusikie neno la Bwana na ufungue Biblia yako. 16. Kwa maana nawaambia kwamba siili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. 17. Akapokea kikombe akashukuru, akasema, twaeni hiki mugawanye ninyi kwa ninyi. Maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Naomba wanaotuhudumia watupie mkate. Akatoa mkate akashukuru. Kwa haraka mkate. Peaneni mkate kwanza. Kila mtu akishampata mkate. Mkate, mkate, mkate. Usikule huo mkate kama sijakwambia. Ukumbuke kuwa tunaaga magonjwa ambayo hospitali hayaponi. Mapepo yaliyo ndani yako hayataweza kustiri nguvu ya Mungu itakayoingia hapo. Wewe uko nyumbani, uko na mkate, una chapati, ukikosa chukua ugali. Inua juu. Maandiko anasema 19, akatoa mkate akashukuru. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru kwa sababu ya mkate huu. Tunaenda kula, tunashiriki mwili wako. Mateso uliyopata msalabani, kupigwa ukapigwa, mwili wako ukadhoofika. Uliteswa kwa sababu yangu, ukaumizwa kwa sababu yangu, ulipigwa sana ili ya kwamba nikapone, ili ya kwamba nikaitwe mtu niliyekuwa sifai, niliyekuwa sio kitu, ukautoa mwili wako kwa sababu yangu. Leo tunashiriki kupitia kwa mkate huu. Magonjwa sio sehemu yetu, natangaza visirani sio sehemu yetu. Tunapokula mkate huu, hii ni alama ya kuwa tumeunganishwa na mwili wako, ni alama ya kwamba tumekufa pamoja nawe na tukafufuka pamoja nawe. Tunapokula tunatangaza mwanzo mpya. In Jesus name we pray. Amen. Unaweza kula sasa. Mtu asiongee na jirani yake kuanzia sasa. Chukueni kikombe na mtu asikunywe kabla sijaomba. Mtu asiongee na jirani yake, kila mtu atatulia.
Kuna vitu viliwekwa ndani yako lazima viondolewe. Maagano za kichawi, tutakuwa leo naongelea kuhusu maagano za kichawi, tunashughulikia sasa. Naomba tuharakishe faster faster. Kupata kikombe, endelea kuomba kwa kwenye maombi mpaka nikuombee. Nikipita Mombasa, nilijua Yesu ni Bwana. Nikienda Nairobi. Fanyeni haraka tafadhali, nasubiri. Kuna watu wako hapa ndani wako na maagano za kichawi na wengine ni waganga wa kienyeji, zinavunjika sasa. Mtu yote asiangalie jirani yake. Wacha tu kwanza tuinue kikombe tuombe. Maandiko anasema verse 20, kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Rudie verse 20 kabla niombe. Kikombe nacho vivyo hivyo baada ya kula akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Kuna agano jipya linafanyika leo saa hii. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya agano jipya linaloletwa na damu yako. Maandiko anasema walimshinda kwa damu ya Yesu na kwa ushuhuda. Tutashinda vita vyote kwa damu yako. Tunaenda kushinda mapepo, uchawi na uganga, mizimu ya kila aina. Tunaenda kushinda vita za ukoo, vita za mitaa tunaishi na vijiji tulipotoka. Tunaenda kushinda kwenye kazi na kwenye biashara. Maandiko yanaenda kutimia kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Tunapokunywa kikombe hiki Baba, tunatangaza ya kwamba ni alama ya ushindi. Damu ya Yesu inapoingia ndani yetu, magonjwa sugu yanakauka, maroho za giza na maagano za kichawi zinaondoka. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, nimekibariki kikombe hiki. Tunapokitumia Bwana, kikabadilisha historia zetu. In Jesus name we pray. Amen. Kunywa kikombe hicho kwa pamoja, alafu inamisha kichwa chako, endelea kuomba. Kila mtu inamisha kichwa chako, anza kuomba. Anza kuomba. Prayer.
Jiunganishe sasa, jiunganishe na neema, jiunganishe na nguvu ya Bwana, jiunganishe na upako. Magonjwa yanaondolewa ndani ya watu. Jiunganishe sasa, jiunganishe sasa. Magonjwa ya damu, magonjwa ya ukoo, laana zinaanza kuondoka katika jina la Yesu. Mwanzo mpya tunaanza, mwanzo mpya tunaanza, mwanzo mpya tunaanza, mwanzo mpya tunaanza kama kanisa, mwanzo mpya, mwanzo mpya kama huduma, tunaanza mwanzo mpya. Pokea neema, pokea neema, mwanzo mpya, pokea neema, mwanzo mpya, pokea neema, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Rabazakalabakanda reketerianda ramazaya, in the name of Jesus, mwanzo mpya, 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 mwanzo mpya. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya. Kila kamba za kuzimu zinakatika. Mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Mwanzo mpya kwako, mwanzo mpya kwa maisha yako, mwanzo mpya kwa nyumba yako, mwanzo mpya kwako, mwanzo mpya kwako. Kamba za kuzimu zikatike. Mwanzo mpya kwako, mwanzo mpya kwako, mwanzo mpya kwako, mwanzo mpya kwako, mwanzo mpya kwako. In the mighty name of Jesus, the Son of the living God, natangaza mwanzo mpya, natangaza mwanzo mpya kwa kanisa, natangaza mwanzo mpya kwa yule mama, natangaza mwanzo mpya kwako katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. The new beginning, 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 the new beginning in the place of work, in the business, in the ministry, the new beginning, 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 the new beginning. Baba, katika jina la Yesu ninatangaza ni mwanzo mpya katika huduma yangu, ni mwanzo mpya katika ndoa yangu, ni mwanzo mpya katika maisha yangu, ni mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Kipesa ni mwanzo mpya katika jina la Yesu. Magonjwa kila aina yanaondolewa. Mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya, mwanzo mpya maishani mwetu, mwanzo mpya kwetu, mwanzo mpya tutatumikia Mungu kwingine. Chochote kilichoibiwa kinaanza kurudishwa. Chochote kilichokamatwa kianze kurudishwa. Chochote kilichoshikwa kianze kurudishwa. Nyota yako ikarudishwe, anga yako ikafunguke, ikarudishwe, ikarudishwe. Vitu vilivyoibiwa, vitu vilivyochukuliwa vikarudishwe kwa jina la Yesu. Natangaza chochote kilichoibiwa kwako ni wakati wa kurudishwa in the name of Jesus. In the name of Jesus. Chochote kilichoibiwa kwa maisha yako ninatangaza kikarudishwe kwa jina la Yesu. Tunatangaza anything that was taken out of you kikarudishwe kwa jina la Yesu, kikarudishwe kwa jina la Yesu.
Zikarudishwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anything that was taken out of you, natangaza kikarudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Huu ni mwanzo mpya tumeanza, safari mpya tumeanza. Hatutatoka hapa tulipoingia, tunatoka tukiwa watu tofauti. Tumepandwa katika mlima mpya na anga zetu zikafunguke. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Piga Yesu makofi.